So good morning, good people, and today I'm not gonna be like talking much. It's just a bit, and I'll speak in Kiswahili. So leo siongei maneno mingi, naongea tu kidogo, na naongea kwa Kiswahili na naongea kuhusu watu wawili. Naongea kuhusu one Mwangi Kiunjuri and one OCS Nanyuki Police Station Mwarania. Naongea kuhusu hiyo watu wawili leo. At the end of the day, gari yangu iligongwa November, iligongeshwa na mzungu November. Gari yangu kugongeshwa, nikapeleka hiyo kesi Nanyuki Police Station. Kupeleka kesi hapo hivyo, kesi imezungushwa, imezungushwa, imesimamishwa. Kesi kusimamishwa, nikaambiwa hapana, hii maneno. Nikazungushwa mimi mwenyewe, nikazungushwa, nikazungushwa, nikazungushwa. At the end of the day, nikakuja nikajua OCS na Mwangi Kiunjuri kuna vile wamepangana kesi isiende pahali. The thing is, OCS Nanyuki Police Station, wewe umekuwa hapo hivyo Nanyuki Police Station, wewe arresting officer, ni wewe investigating officer, ni wewe umekuwa sasa, ni wewe prosecutor, Ni wewe magistrate, ni wewe jaji, ni wewe jela. 2022 wakati Mwangi Kiunjuri aliingia hapo, uliniwekelea kesi nne, ukanifanya nikae kokoti mpaka 2024. Saa hizi gari yangu imegongwa, hiyo ndio livelihood yangu. Wewe unasema kesi isiende kotini, unasema kesi isiende kotini. Wewe ulisomea sheria wapi? Sheria wewe ulisomea wapi? Eh? Wewe unaingilia kesi za watu wengine, unaingilia kwa nini? Eh? Wewe mwenyewe nikiangalia namna hii na nikuulize swali, wewe maneno ya kesi, kesi iko na investigating officer. Eh? Unakataa kesi ipelekwe kwa nini? Eh? Nikapeleka barua ya complaint against Nanyuki Police Station kwa ODPP. Bado hujarudisha hiyo nini? Hiyo faili yangu haijapelekwa kwa ODPP. Hmm? Mimi niko very sure hiyo file vile iko na najua kitu ya kwanza, najua hiyo mzungu ako na makosa. Eh? Lakini wewe unashirikana huko hivyo na Mwangi Kiunjuri huko, unakuwa ati kesi yangu itaenda pahali. Wewe OCS, wewe unatosha kwanza uingie hiyo cell huko. Unatosha wewe tayari, wewe unatosha wewe kwanza uingie hiyo cell hiyo. Eh? Wewe unafikiria ati mimi sasa sifai kulipa juu ya wewe kesi, wewe una kesi unaingilia wapi na maneno ya kesi? Wewe unaamua kama nani kesi nitaenda kotini, nitaenda kotini. Wewe unakuwa tu yani wewe tukae tu hapo hivyo tu. Eh? Wewe unidhulumu tu. Wewe naye Mwangi Kiunjuri, sikiliza. Si ati ufikirie ati wewe Munene unashinda tu ukifikiria Munene. Wewe acha kufikiria maneno yangu mimi. Mimi hujanisomesha, hujanilea, hujafanya nini, hujanisaidia, umekuwa serikali miaka 28. Hakuna pahali wewe miaka 28 years ukiwa kwa serikali. Wewe ukuona pahali, ukuona kazi ya polisi uniandikishe, ukuona kazi ya jeshi uniandikishe, ukuona kazi ya dereva uniandikishe. Out of constituency 298 kuna ma MPs wenzako huko huko na pahali unaweza niweka kazi huko. Tena unashinda ukinifuata fuata hapa, ni ile kazi mimi nafanya. Mimi kazi yangu ni ya taxi. Na kwa hivyo hiyo wakati unashinda ukinifuata fuata hivi, mimi usijue unanifuata nini? Wewe uko na maisha yako na huko, fanya maisha yako na huko. Wewe unaenda kuambia OCS ati ni mzungu asishtakiwe ndio wazungu wasitoke kwa zile nyumba zako umekombolesha huko. Hizo nyumba mimi hazinisaidiagi. Nasaidia wana gari yangu. So wakati unaingilia maneno yangu, sijui unaingilia maneno yangu kama nani ama unaingilia ndio nini? Eh? Na hiyo tu frustration mnafikiria ati mtaniwekea mimi, mimi hapana. Mimi heri niende Central African Republic, heri niende Congo. Lakini mimi kunifrustrate mimi hapana. Mimi hiyo nao mimi nasema hiyo ni na itawezekana. Hmm? Wewe for 28 years wewe uko hapo kwa serikali. Ni nini umenifanyia wewe? Hakuna. So wakati mimi nafanya kazi wewe niheshimu. Na acha nikuambie, wewe kushinda ati ukisema ati wewe unasema wewe mlishikana tu hapo hivyo vile uliingia 2022, uliingia immediately huyo OCS akaniekelea kesi nne akaniweka ndani. Sasa wewe umekuja na kakara ya gari yangu isiundwe nisikue kazi. Hmm? Acha nikuambie wewe OCS na wewe acha nikuambie. Siku one wewe utakuja kuretire mimi nikiwa tu kijana. Eh?
And my star is going to rise. Na itapanda na itapanda na itapanda. Kwa hivyo wewe chunga tu siku moja usikute mimi ndio nategemea pahali. Wewe kwa sababu uko na nguvu ufikiria ati maneno mengine itafanyika. Ni nini? Tunaulizana nini na wewe? Wewe unajua maneno iliendelea 2022. Unajua pahali tulifikishana na wewe. Unajua pahali huyo wewe hiyo maneno mnapanga panga huko, wewe panga pangani na huko, nyinyi mko na nguvu kiasi saa hizi. Lakini ujuange wewe hata pale huko wacha niku wewe kwanza wewe nimekuambia unatosha ukue cell. Na hata sijui hata EACC inashikaga traffic police na ishikagi polisi nini. Wewe umekuja umekuta gari mpya Nanyuki police station hiyo Land Cruiser. Wewe Land Cruiser ya Nanyuki police station wewe iweje na kazi nyingine ni kuokota mamia mia. Wewe ni kama unajua Laikipia County imekuwa ndio the second most corrupt county in Kenya after Kajiado. Sijui kama wewe una nini uli nini, sijui kama wewe umepewa kiti ya liquor licensing, wewe ndio umesimamia mabaa. Cruiser inazunguka huku hivyo, cruiser umemaliza cruiser Nanyuki police station, umemaliza ikiokota mamia mia kwa bar. Kwani wewe ni unafanya liquor licensing? Ndio nimekuuliza, kwani wewe EACC inashikaka watu wagani kama wewe hujashikwa? Hiyo cruiser na wacha nikwambie, hakuna building haina CCTV hii Nanyuki. Hiyo cruiser kazi yake umeifanya ni kuzunguka kuokota mamia mia huko. Wewe saa hizi unashikilia kesi yangu isiende. Wewe kwani wewe ni nani? Wewe unafikiria ati sasa tutokaanga tu hapo hivyo ati wewe tumekuangalia tu hivyo. Wewe nimekuangalia muda kiasi gani wewe? Wewe unafikiria watoto wangu wanakula wapi? Mimi watoto wangu wasomeagi private, wasomeaga shule ya public kama watoto wengine. Mwangi Kiunjuri watoto wangu wanasomea public, si watu wanasomea huko hivyo mashule za private. Kwa hivyo mimi ile tuheshimiane, na niliwaambia heshima ni ba. Heshimu mwingine akuheshimu. Wewe usimkuje hapa hivyo ati mnafikiria ati mimi ati tuheshimiane na nyinyi wakati mnanifinyilia. Na kama mnaona mzungu hafai kulipa gari, huyo mzungu wa Batuk kama hafai kulipa gari, nyinyi mfanya nini? Na hiyo hata hiyo watu ya Batuk, wewe hiyo mara ya sound office hapo hivyo kina John na huyu mwingine, nyinyi ni Wasamburu wana huko. Wewe mnakuja kukaa hapa hivyo mnakata Kiswahili hapa hivyo. Wewe liaison officer, nyinyi ni Wasamburu, mnafaa kuwa na huko Laikipia North na Samburu na huko. Wewe kukuja hapo hivyo kwanza kukata Kiswahili hapo police station, mnakuja ati maneno hapo hivyo mnakatakata Kiswahili. Liaison officer hapa Nanyuki anafaa kuwa Mkikuyu ama Meru, that is the predominant tribe. Kwa hivyo tuheshimiane na nyinyi pia, na nyinyi hata siongei maneno yenu. Wewe nakuambia hivyo. Na nimesema hivyo. Wewe cruiser umepata cruiser mpya. Wewe unazunguka ukiokota nayo vitu pesa kwa bar. Mimi siokotagi pesa kwa bar pahali. Na kama wewe umepewa kiti ya liquor licensing, unajua Laikipia nimekuambia hivyo, Laikipia imekuwa the most corrupt county in Kenya, ndio number 2. Wewe kama umepewa kiti ya liquor licensing, wewe hiyo ni shida yako. Wewe uache mimi nifanye kazi yangu. Na usinikumbushe ulikuwa umekuja ukashika gari zetu tatu. Wewe si traffic commander, wewe si base commander, ukija ukashika gari zetu ukaziweka hapo hivyo ukazikula pesa. Wewe nimekuambia wewe tutaachana. Na mimi nikwambia tutaachana. Na acha nikuambie. Na Mungu anisaidie nikuwe senator. Hii ujinga ya kusumbuaga wana Laikipia huku hiyo itaisha. You are the last one kusumbua watu. Na hiyo nimekuambia na ushike hivyo. Unyitata kodhi. Wewe Mwangi Kiunjuri na wewe ukifikiria, wacha nikuambie. Wewe umeshinda kwa serikali huko juu. Kaa na huko. Wewe kama unafikiria mnani atafanya kazi, wewe wacha kushinda tukipiga makona na huko. Mimi hakuna kazi sita, kazi nitafanya. Kazi nitafanya, upende usipende. Na nikiona kama unafanya nisifanye kazi, nahama Kenya kidogo, lakini nitarudi. Hii Kenya mimi nimezaliwa Kenya, siwezi enda pahali. Lakini kama unataka kunipimia hewa sababu kwa serikali hiyo, naweza toka, naweza pita hiyo niende Kibish niingie Central African Republic, naweza pitia ingine niingie huko DRC Congo na nikae. Lakini watu wache kukaa hapo hivyo kama tunabebana ufala. Sasa gari yangu imegongeshwa mpaka nimekuja kugundua mpaka engine ilikuwa huu mzungu aliacha gari ikirun. Engine bado iko na shida. Nilikuwa naona kama nilipe hapa mbele, kumbe mpaka engine iko na mashida. Wewe alafu unakaa hapo hivyo kwendeni huko. Hiyo maneno mko nayo hapo hivyo. Wacha niwaambie mnazeeka. Na vijana wanakuja. Hata hiyo polisi kumeandikwa vijana, vijana wapendi upuzi, vijana wanajua mashida ni nini, vijana wa young. Nyinyi hiyo generation hiyo ya wazee hiyo generation hiyo mnaenda kutoka, na mchunge sana tusikuje kukuja kukua tutakuja kuangaliana na nyinyi mkiwa wazee. Nyinyi mko na kwani watoto wenu ndio wakauro, ati wakianguka watapasuka, wangu ni wa matope, ati wakianguka chini ni pa. Endeni. Na hivyo ndivyo mimi niwaambia hivyo. Na wewe iwezekani hivyo na itawezekana. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na kama mnasikia vibaya sana na mimi mtu na msiniweze kunitumatumania, niliwaambia kitu moja. Mimi kama unanitumania mtu akona uniform na anipigie simu nitakuja, mimi nitajilete. Kama ni station nitajilete. Kama ni wapi na mimi sifai kuja station hii.
Kama ni kwa DCI naitwa nitaenda. Kama ni headquarter nitaitwa nitaenda. Lakini hiyo maneno kuja ati ka station mnakuja ati mna manage hapo hivyo kama kwa mtu. Hiyo station si ya mtu, hiyo station si yako. CS, wache kushinda ati umekaa hapo hivyo na station kama ni yako na Iran kama nyumba yako hapo hivyo. Na Mwangi Kiunjuri, Laikipia East si kwako. Hii ni pahali tunafaa kukaa sisi wote.